E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto. Ameweza kuposti hapa, hii ni picha akiwa na huyo anamuita Dr. Ulimwengu. Ni picha pamoja Hamisa pamoja na Dr. Ulimwengu. Alafu amekuja tu hapa Hamisa na kuandika kwamba heshimu kazi unayofanya na ushuhudie ikikulipa kwa kukupa heshima unayostahili. Hashtag focus, hashtag believe, hashtag achieve, hashtag soko kwa sako kwa bako. Unaona bwana. Ambako Hamisa amekuja hapa na kuweka emoji za love. Yasa kwamba the shoes, I love them. Where did you get them? I hope you see this and sweet. Huyu akaja kwamba I hope you see this and answer it. Okay. Yasa kwamba watu wa maana kabisa, big time. Picha kwamba picha umeitunza sana. Huyu akaja Dr. Ulimwengu akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba mkono wako huu by the way ni Ken P. Huyu akaja akasema very true, kwa sababu kwamba you inspire me with your hard working, kwa sababu kwamba continue building. Mashallah Hamisa Mobetto. Nyie Hamisa ni mrembo sana. Huyu akaja akasema Mobetto, I love you so much. Huyu akaja akasema kwamba nakupenda sana Hamisa. Mwingine akaja kuweka emoji za love kwa sababu kwamba nyie Hamisa ni mzuri sana. Kuna mwingine akaja akasema nyumba ni furniture na furniture ndo sisi, kwa sababu kwamba my cute girl. Huyu akaja akasema kwamba tunaotafuta comment ya Aziz Ki gonga like hapa, kwa sababu kwamba all slides for me. Huyu akaja akaweka emoji za moto kwa sababu kwamba Mama Fantasy mimi nakupenda sana, kaweka emoji za moto na love, kwa sababu kwamba pole kwa uzuri my dear Hamisa Mobetto, kwa sababu kwamba we ni kazi, kwa sababu kwamba haya naambie kitamu au mbatata. Akasema pia kwamba by the way huyu hapa ameandika kwamba we ni kiazi. So huyu akaja akasema kwamba haya naambie kiazi kitamu au mbatata. Huyu akasema kwamba wewe utakuwa kitamu wewe. Huyu akaja akasema kwamba mbatata cha zege. Haya bwana, kwamba mbatata cha zege. Huyu akaja akasema huyu hapa akaja akasema, akasemaje huyo? Anasema kwamba Mungu huyo, kuna midada mizuri humu duniani jamani. Alafu akamtagi hapa Hamisa Mobetto. So huyu hapa anasema kwamba kuna wadada wazuri kweli kweli, na moja kati ya wadada hao si mwingine ni Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba somebody, alafu akaweka emoji za love, mwingine akaweka love, mwingine akaweka love, huyu akaja akaweka emoji za moto. Kwa sababu kwamba Mobetto kaweka emoji za moto na love. Kwa sababu kwamba problem, alafu akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba manifest, huyu akasema pia kwamba umefuata nini huku nitakuumiza. Huyu akaja akasema pia kwamba nisamee mkuu. Huyu akaja akaweka emoji za love na nini. Kwa sababu kwamba Mabero, huyu akaja akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba enjoy life my dear. Kwa sababu kwamba mswiti switi, huyu akaja akaweka emoji za love na nini. Kwa sababu kwamba my sweet, alafu akaweka emoji za moto. Huyu akaja akaweka emoji za moto ama love kama yote na nini. Kwa sababu kwamba Aziz Ki bado anapumua kwa mbali, anasema kwamba piga kwenye kichwa. Kwa sababu kwamba Azizi Funguo jana alikuwa anarukaruka tu uwanjani. Itakuwa kakumisi mno, muone huruma. Huyu akaja akasema superstar wangu, binti mwenye akili nyingi na mstaarabu, endelea kupeperusha bendera vizuri. Kwa sababu kwamba mwanamke mrembo kuliko wote Tanzania na Afrika. Kwa sababu kwamba kama umemuona mpiga picha kwenye bangili, weka like hapa. Kwa sababu kwamba kwenye simu yangu inasema liked by Aziz Ki. Kwa sababu kwamba me too. Kwa sababu kwamba then I follow you to do the same to me. Kwamba then I follow you do the same to me. Kwa sababu kwamba akili kama sufuria ya ugali. Kwa sababu kwamba Mungu wangu wa mbinguni anasema jamani, huyu mrembo sana jamani. Mungu Baba jamani, hivi mnaona nachokiona mimi wakuru au?
Cutie Hamisa Mobetto, kwa sababu kwamba mbuga yetu ya Tanzania iliyobaki, my role model. Huyu akaja akasema absolutely, cutie Hamisa Mobetto, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi, maumivu ni dawa. Kwa sababu kwamba Azizi chombo imegoma kabisa kurudi. Kwa sababu kwamba Hamisa naomba hiyo kamera nitunzie, kwamba naomba ya kamera kwamba naomba hiyo kamera nitimize ndoto zangu. Kwa sababu kwamba asante sana Hamisa kwa kazi nzuri unayoendelea kuifanya pale Jangwani. Hakika wana Simba tuko nyuma yako mwanajeshi wetu. Yakaja kwa emoji za moto kwa sababu kwamba switi wa hati, kwa sababu kwamba mrembo wangu Zuchu so beautiful, mrembo wangu Hamisa, okay. Huyu akaja akasema so beautiful. Huyu akaja akasema blossom. Huyu akaja akasema kwamba umekuwa adimu sana, uko wapi mama? Huyu akaja akasema kwamba go and meet your ex not me, I prefer my woman. Kwa sababu kwamba Hamisa nakupenda sana we dada, ni cheki kwa anasema ni cheki kwani mi bisho nitakuhudumia na naweka za kwamba nina heka za kahawa Ruvuma. Huyu akaja akasema so lovely, nakupenda sana. Kwa sababu kwamba Mobetto wewe hunaga picha na Pididi. Huyu akaja akasema Hamisa, when it comes to you I don't know what to say. Kwa sababu kwamba Hamisa karibu waterfall Moro Town. Kwa sababu kwamba God bless you always wherever you are. Kwa sababu kwamba nachojua mimi ni kukupenda na kukuombea. Kwa sababu kwamba keep going, Hami, we love you so much. Kwa sababu kwamba zile nywele za milioni 7 kama nai. Kwa sababu kwamba picha taifa. Huyu naye ni kivutio nyie, dada mzuri kweli kweli, mrembo wa Tanzania. Usije ukaenda kwa Didi dada. Kwa sababu kwamba my all time favorite.